Nina wagonjwa Peter, utakuja kuongea na mimi baadaye. Kwa sasa nina kazi, unaweza ukaenda. Mimi mwenyewe naliona hilo Fiona, nimekuja tu kukutaarifu. Baadaye nina mazungumzo na wewe. Sawa. Ehe, nakusikiliza. Nimetafakari kwa kina sana na nimeamua kufanya maamuzi. Nitakuoa. Jamani, hatimaye Fiona na mimi naenda kuolewa. Hapo utakuwa umefanya jambo jema sana. Maana si unajua mimi siamini kabisa nyinyi wanaume. Ukinioa ndo nitakuamini. Sawa. Ehe, niambie sasa. Nataka nimwambie mama kabisa ajiandae. Ehe. Mnakuja lini nyumbani kuleta mahari? Usiwe na haraka, nitakwambia tu. Sawa Peter, nakusubiria kwa hamu. He, mwenzetu, mbona unafurahi hivyo? Kuna nini? He, Fiona mimi jamani hatimaye nimeonekana. We, naenda kuolewa shoga yangu. Fiona naolewa. He, mwenzetu, umepata wapi mwanaume wa kukuoa haraka hivyo? Na wakati juzi tulikuwa na kitunguu maji wako anakuuliza. We acha tu. Lili, nakwambia. Waswahili wanasema usipige teke fuko la hela. Unamaanisha nini? Naolewa mwenzio. We, unaolewa na nani? Naolewa na Peter. He, umemkubali? Nimemkubali mwenzio. Wewe, una uhakika na unachotaka kukifanya? Umemkubali kwa sababu unampenda au umemkubali kwa sababu unataka kuolewa? Fiona, kwa sasa niache niolewe kwanza mwenzangu. Wewe una uhakika na unachotaka kukifanya? 100%. Na wiki ijayo mahari yangu inaletwa. Upo dada? Sawa shoga, kidawa. Ulipo nipo. Nakutakia kila la heri. Furaha yako ndo furaha yangu jamani. Mama, una nini mwanangu? Mbona unafurahi hivyo leo? Mama, mwenzio naolewa. Nini? Mama, hata hujasikia vibaya. Naolewa mwenzio, mwanao naolewa. Nimepata mchumba mama. Ehe, mchumba gani? Maana sijawahi kumsikia hata mara moja. Au ni Victor kabadilisha mawazo? Wala mama, sio yeye. Yaani sitaki kumsikia huyo mtu kabisa. Utamuona mama hiyo siku. Na hivyo anajipanga kuleta mahari. Yaani mama mwanao hata siamini. Hongera da Fiona kwa kupata mchumba mwenzetu. Nasikia unamwambia mama hapo unaolewa. Ndo mjiandae, mfanye usafi humo ndani. Maana wageni wanakuja hapa siku si nyingi, si unajua tena. Ndo hivyo dadako, naolewa. Nikiolewa nitakumisi mdogo wangu Lisa. Una vituko lakini nitavimisi vituko vyako sana Lisa, unajua. Hongera mwaya, yani sija kukuona una furaha kama hivi. Inaonekana ile jambo nimekufurahisha sana. Hongera, tunamsubiria shemeji kwa hamu dada yetu. Tunakutakia kila laheri. Asante mwaya mdogo wangu Lisa. Mwanangu, hujalala mpaka sasa hivi? Amna mama, sijalala. Kuna kitu nilikuwa nimesahau. Mama, usisahau kuwapigia kina shangazi simu. Si unajua mawifi zako. Jambo lenye sio muda mrefu. Sawa Fiona, lakini mbona kama umeharakisha sana mambo? Una uhakika lakini na hicho unachotaka kukifanya au? Nina uhakika mama, jamani. Kwani mimi ni mtoto mdogo? Nina uhakika 100%. Ndiyo, nataka kuolewa. Ma, we mwenyewe unajua kilio changu kila siku ni kupata mume. Leo hii amejitokeza jamani, mama niache kuolewa. Unampenda au ndo unakurupuka? Mama, swala la kupenda nimeshawapenda sana wengi. Wengi nimewapenda. Ndo kwanza wananitenda. Kwa hiyo mama, swala la kupenda tutajua huko mbele. Cha kwanza kwanza niolewe. Nitoe kwanza hii gundu. Mama, naelekea miaka 36 sasa hivi.
Mama, hebu niache niolewe bwana. Haya, ngoja tuone. Sio uone, nipe baraka zako bwana. Mama, unakuwaje lakini? Sawa mwanangu, baraka zangu unazo. Haya, hiyo kesho asubuhi nitawapigia mashangazi zako simu. Sawa mama yangu, usiku mwema basi. Ngoja nikawahi kulala, kesho niwahi mapema kwenda kazini. Sawa. Wewe mpaka sasa hivi hujalala tu? Sijalala ndio, nilikuwa nakusubiri mwenzangu nikupe umbea. Umbea gani? Wewe hujasikia? Tuna harusi humu ndani bibi. Dada yako anaolewa. We, usiniambie. Hongera zake jamani, kama namuona Da Fiona atakavyokuwa na furaha. Mi mwenyewe namfurahia mwenzangu. Aolewe tu, maana alivyokuwa na kisirani. Yawezekana kile kisirani kinasababishwa na uchungu wa kutokuolewa. Mwache aolewe na sisi tuwe huru bwana. Lisa. Naongea ukweli, kwani uongo? Hivi unamwona Da Fiona anavyokuwa na makasiriko vile. Wewe unafikiri nini kinamtesa? Si mapenzi? Mwenzi yule anatamani kuolewa. Leo kesho. Wanaume ndio hivyo wanampiga chenga. Mwache aolewe. Mi sina la kusema. Nasubiria hiyo siku nicheze chereko chereko, dada yangu kaolewa. Haya, ndo nipishe sasa. Nataka kuongea na simu. Kwa hiyo uende kwako ukalale bibie. Sawa, msalimie huyo shemeji, maana wewe simu zako hakuna mwingine. Nenda. Shoga yangu, siku hizi una glow hatari. Jamani. Tokea tupate taarifa ya kuolewa, yani kisura kinang'aa, umekuwa kama mtoto. Ndo hivyo watu tunaolewa. Hongera rafiki yangu, yani hata siamini. Hatimaye Peter kaja kuokoa jahazi. Tena mwishoni, maana jahazi lenyewe lilikuwa linaenda kuzama. We, naisubiria hiyo siku kwa hamu, nakwambia nitacheza. Kama najiona vile ndani ya gauni jeupe. Sijui nivae Cinderella mwenzangu, yani sijui unanishaurije shoga yangu. Hayo mambo tukiongelea hapa hatutamaliza leo. Mwisho wa siku tufukuzwe kazi bure. Nenda kwanza mwenzangu ofisini kwako, niache na mimi nifanye kazi. Sawa, baadaye basi uje kule tu discuss mwenzangu mambo ya ndoa. Si unajua tena wewe ndo shoga yangu, shoga kidawa. Fiona, hebu nenda bwana. Shem kama shem. Niambie shemeji yangu na kuona. Nipo Lili. Karibu. Asante, mimi hata sio mkaaji. Nimekuja tu kukusalimia, nilikuwa napita hapo, nilikuwa naacha nipite hapo ofisini kwako. Naona mama kufanya maamuzi shem. Mambo yanakaribia kuiva. Bwana harusi mtarajiwa, au sio? Naam, nampenda sana rafiki yako najua. Kwa hiyo nataka nimuoe kabisa yani. Fanya hii mashem, usichelewe ukaja kukuta ng'ombe si wako bure. Usijali, kila kitu kipo sawa. Sawa. Mimi nilikuwa napita tu nikaona acha nikusalimie shemu wangu wa nguvu eh. Asante shemu. We, unasalimiwa shoga. Mwacha mambo yako basi na wewe. Nasalimiwa na nani? Kaone kalivyofurahi. Unasalimiwa na umpendaye. Mwambie na mimi namsalimia. Hata na hivyo nilikuwa naenda huko sasa hivi. Kuna mambo nataka nikaongee naye. Si unajua tena. Bibi harusi mtarajiwa ni kadeke. Sawa besti. Mpenzi, una kazi? Ndiyo, kuna kazi namalizia hapa, ila niambie tu. Nikiwa na wewe naweza kuacha kila kitu. Oh, jamani Peter. Nilikuwa nimekuja kukwambia. Nimeshaambia nyumbani unajua. Nimemwambia mama, kafurahi sana, yani Wanakusubiria tu wewe. Jambo jema mke wangu, yani tunakuja, mimi mwenyewe naweka tu mambo sawa. Sawa, nilikuwa tu nimekuja kukuambia hivyo, alafu basi. Niambie bwana, ulikuwa unataka kuniambia nini? Twende tukale. Sio sasa bwana. Una haraka ya nini na tunaenda kwa mke na mume? Anyway, basi twende tukale. Hey, shangazi.
Chereko, chereko mwanangu. Yaani nilivyosikia tu taarifa hizo, sijataka hata kupoteza muda. Nimekuja moja kwa moja nje nisubiri hapa hapa. Shangazi yangu Fiona unaolewa.
Ah, shangazi jamani, karibu. Umekuja mwenyewe?
Ndiyo, nimekuja mwenyewe. Mabinamu zako wanakuja.
Je, shangazi Ana?
Atakuja pia.
Sawa shangazi, jisikie upo nyumbani, mi nipo juu nimeenda kubadilisha nguo. Nashuka sasa hivi.
Sawa shangazi yangu.